Ya uhai katika nchi yetu, thamani ya uhai wa binadamu inapotea. Kazi ya siasa imekuwa sio ya ushawishi tena, bali imekuwa ni zao la hofu, hofu zinazotokana na vitisho. Watu wakishindwa kujenga hoja, wakishindwa kufuata misingi ya katiba na misingi ya sheria, wanatishia watu wengine au wanawateka watu wengine au wanawanyanyasa hata kuwaua watu wengine. Ukiona watu wanatoka kwenye siasa za hoja, za ushawishi na kukimbilia kutekana, kuuana, kutishana, hiyo ni alama ya watu hao kukosa uungwaji mkono katika jamii. Sisi ACT Wazalendo tumeamua kwa dhati kabisa kutumia majukwaa yetu ya kisiasa kurejesha misingi ya kisiasa ili watu muamue kulingana na mambo mnayoyataka nyinyi na chama mnachotaka kiwaongoze. Lakini hivi sasa hali ya nchi yetu inasikitisha. Jana na leo asubuhi, mijadala kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari ilikuwa inahusu na inaendelea kuhusu kijana Enoch Thomas Mhangwa wa kutoka Geita huko, ambaye alihisiwa kwamba ameiba kwenye saluni ya mtu, halafu mtendaji wa kijiji na mgambo wa kijiji na watu wengine wakamshika yule kijana na kumtesa kwa vipigo mpaka kijana yule akapoteza maisha. Thamani ya uhai katika nchi yetu, thamani ya uhai wa binadamu inapotea kwa namna hiyo. Matendo ya utekaji wa watu, watu ambao mpaka sasa hatujui walipo, kina Mdude, kina Soka na wengine wengi, yamefanya hata watu kama watendaji wa vijiji kujiona wanaweza wakakamata mtuhumiwa na wakampiga mpaka akafa. Na tukio limetokea tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka huu. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 7. Tangu tarehe 26 tukio limetokea la kijana yule, jeshi la polisi limetoa kauli leo. Ina maana jeshi letu la polisi lisinge, yani ile video isingeonekana ya kijana yule, jeshi la polisi lingeuchuna.
Lisingetimiza wajibu wake wa kukomesha uhalifu. Jeshi la polisi limetoa kauli rasmi leo baada ya video inayoonyesha watendaji wale wakimtesa kijana yule Enoch Thomas. Tumekuwa taifa ambalo halithamini utu, halithamini uhai. Kwa nini polisi walikuwa kimya? Sio bahati mbaya, kwa sababu sasa hivi mtu akikamatwa na polisi ambao ndio ungetegemea unakuwa kwenye mikono salama, una haha na wasiwasi ya nini kitakutokea. Juzi Mtwara, polisi wamehukumiwa kunyongwa kwa sababu polisi walimuua mfanyabiashara wa madini kule Mtwara. Mafunzo ya polisi wetu na sheria ya jeshi la polisi inakufanya wewe kama ni kibaka unakimbizwa na watu ukimbilie polisi kwa sababu utakuwa salama polisi. Sasa hivi watu wakiona polisi yani kama ni kibaka unakimbizwa. Zamani ilikuwa ukimuona polisi ndio unamrukia akuokoe. Sasa hivi ukimuona polisi unarudi kwa wale wanaokukimbiza, unaweza ukapambana nao labda ukakwepa. Ndio hali ambayo tumefika. Ndio maana mtendaji wa kijiji na mgambo wa kijiji anaweza kumpiga kijana mpaka anakufa, halafu inachukua tarehe 26, 27, 28, 29, 30, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, siku 9. Polisi sio kwa sababu ya uchunguzi wao, bali kwa sababu kuna watu wameweka kwenye mitandao video, ndio wanatoa statement kwamba tumekamata watu wawili. Ndugu zangu wananchi wa Namanyere, ibara ya 14 ya katiba yetu inalinda uhai. Ibara ya 14 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake. Ndivyo katiba inasema, ndio ambayo polisi wanakula kiapo kwayo, ndio ambayo watendaji wa serikali wanakula kiapo kwayo. Kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka kwa jamii hifadhi ya maisha yake, katiba. Lakini mtendaji wa serikali anapiga raia mpaka anamuua. Mlinzi wa hiyo haki ya kuishi, polisi, wanatoa taarifa baada ya siku 9, baada ya kuona mitandaoni. Na ni kwa nini wanafanya hivyo? Guilty. Kwa sababu wao pia wanafanya hivyo, kwa sababu wao pia wanaua watu, kwa sababu wao pia wanatesa watu. Guilt inawashika, ndio maana haya yanatokea. Tumekuwa nchi ya namna gani ambayo kitu muhimu kuliko chote kwa binadamu, uhai, uhai, tunashindwa kuulinda.
Ibara ya 13 ya katiba yetu inapiga marufuku kwa namna yoyote ile mtu kuteswa au kuadhibiwa kinyama. Watu wanateswa. Sasa hivi kuteswa imekuwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukateswa ndani ya kituo cha polisi, unaweza ukateswa barabarani, ukateswa ndani ya kituo cha polisi. Sasa kama hatuwezi kuheshimu katiba, tunaweza kuheshimu nini? Tunajenga taifa la namna gani? Ndio maana sasa hivi, jana nilikuwa Inyonga Katavi kule, wananchi wanalalamika kwamba askari wa misitu TFS, askari wa wanyamapori TAWA wanatesa watu, wanawanyang'anya mali zao, wanawaua misituni huko na kadhalika. Kila mtu sasa hivi anaona ana uwezo wa kutesa mtu, wa kutoa uhai wa mtu na hakuna kitakachomtokea. Taifa gani hili tunajenga? Taifa la namna gani hili tunalolijenga? Mambo ambayo yanakatazwa na katiba, ibara ya 13(6) ni marufuku mtu kuteswa, watu wanateswa. Ibara ya 14 ya katiba ni haki ya kuishi, ndio haki ya msingi ya mtu. Watu wananyang'anywa haki yao ya kuishi. Tunaona matukio ya ajabu kabisa. Leo nilikuwa napita natoka Mpanda na kuja hapa kwenu, napita Katavi National Park. Sasa hivi mimi nikipita Katavi National Park siwazi tena kutazama twiga au kutazama tembo au kutazama wanyama na mali asili na uoto wa asili. Nikipita Katavi National Park, kichwani kwangu ni kijana anayeitwa Sativa ambaye alitekwa Dar es Salaam huko, akasafirishwa akaenda kutupwa Katavi National Park. Tukapambana, Wasamaria wema wakamuokoa, tukapambana, tukamsafirisha, tukamtibu, angalau sasa hivi ana maisha, amerejea katika hali ya kawaida, lakini ile hali aliyoipata hawezi kuisahau maisha yake yote. Na sisi tuliomsaidia tukipita Katavi National Park hatutazami utajiri wa nchi, tunamkumbuka Sativa na mateso aliyopata. Kwa nini tunakuwa nchi ya namna hii?